Sarafina Tobias au Angel. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu kumwaibisha shetani. Kwa kweli nimemwona Mungu wiki hii iliyopita. Nimemwona Mungu sana akinitendea mambo makubwa. Nilikuja hapa Alhamisi, ilikuwa ni siku ya kuonana na mchungaji mtu mmoja mmoja. Kwa kweli nimemwona Mungu. Nilikuja na shida yangu. Nilifungua biashara hapo Makuti, biashara ya saluni, lakini nilikuwa sipati wateja, yani nilikuwa naumiza kichwa, tunaumia mimi na mume wangu, tunajiuliza tunafanyaje, mbona hivi, mbona hivi. Lakini nikaingiwa na wazo nikasema, lakini mbona Mungu anatenda pale kwenye madhabahu ya pale GAC, ngoja niende pale nikamwambie mchungaji. Kweli nilikuja hapa siku ya Alhamisi nikamwambia mchungaji, mchungaji, na shida, nimefungua saluni lakini wateja siwaoni, yani ni wachache, yani unajikuta kwa siku unapokea shilingi 10,000, 20,000, ukiangalia biashara uliyofungua, ofisi uliyofungua ni ya hela nyingi. Kwa kweli tulikuwa tunaumia sana, lakini nikamwambia mchungaji, naomba neno lako la baraka. Akanibariki, akasema, akanishika mkono kwanza, akaniombea, akasema mwanangu usiogope. Akaniombea kwa ufupi tu nikapokea. Akasema mwanangu Sarafina, nenda, wateja wameshaanza kuingia. Na kweli siku ile nimetoka ilikuwa ni Alhamisi jioni. Ijumaa nikaanza kupokea taarifa njema kwenye ile saluni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nilimuona Mungu, kwa sababu ile siku mchungaji aliniambia siku ya Jumapili njoo na ushuhuda. Na kweli nimekuja na ushuhuda wenye nguvu. Ninamshukuru Mungu sana. Ile siku ya Ijumaa wateja walijaa. Jumamosi mpaka wahudumu wanasema kwa nini? Kuna nini leo? Yaani tumechoka, hatujawahi kuona siku kama, yani hatujawahi kuona. Wanashangaa, kila mtu anashika mgongo anasema yani tumechoka.
Mpaka wamechoka.
Tumechoka, eh. Yaani tumechoka. Kwani leo kuna nini? Kuna nini? Yaani hatujawahi kuona. Kaambia mjawahi kuona.